Viongozi kadhaa kutoka kaunti ya Garissa wameonya kwamba hawatajihusisha na kampeni za kuunga mkono muhula wa pili wa Rais William Ruto hadi serikali itimize ahadi zote ilizotolewa kwa wakazi wa eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Fafi Salah Yakub, mwakilishi wa wadi wa Naningi Abdullah Ibrahim, Abrahman Borir wa Sankuri pamoja pia na Ahmed Kolosh wa Fafi. Viongozi hao walieleza kwamba wananchi wameanza kukata tamaa kutokana na kucheleweshwa kwa utekelezaji wa miradi muhimu kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao ukizidi kukaribia. Akizungumza katika eneo la Naningi wakati wa hafla kumtambulisha rasmi kamishna msaidizi wa kaunti ndogo Naningi Daniel Mutemi, Yakub alisema kura za eneo hilo haziwezi kuchukuliwa kuwa za uhakika kwa serikali ya Kenya Kwanza. Mbunge huyo alisema wananchi pia wanaituhumu serikali kwa misingi ya maendeleo yanaonekana badala ya ahadi za kisiasa ambazo hazijatekelezwa.
Msimu wa siasa. Hii story ya kusema two term, two term, two term, two term kila mahali ya president, tuta support president, lakini ile kitu sisi tunataka ni tupate faida kutoka kwa serikali.
Waziri yetu anapiga kelele kudefend hiyo serikali. Amesumbuka kuliko wale Wakalenjin ambao wako kwa serikali. Anatusiwa na kila mtu kila siku. Anakuonyesha heshima ya kutosha rais. Wewe naye umesahau Bura, umesahau Balambala, umeenda mahali nyingine. Umetupatia tu only deputy ambassador. You only gave us one deputy ambassador ambaye Sheila amesumbuka, alikuwa anakaa kwa mlango wako kila siku mpaka ukampatia hiyo kitu kidogo. Tulikuwa na PS, tukakuomba. You had all the pastoralist PS yote walibaki except yetu alitolewa. Alikuwa mlemavu, alikuwa chairman ya PS. Wewe mwenyewe ulisema is the most competent na ukamtoa kazi. Ni madharau kubwa sana kwa hii jamii ya Balambala, Fafi na Garissa Town. Ni madharau kubwa kabisa. Hatuwezi tukapeana kura yetu bure. Hatuwezi sema two term bila tuhesabiana na serikali ya Ruto. Tunataka barabara, tunataka lami, tunataka stima. Huwezi kutuambia production ya 50 megawatt ya stima iko Balambala constituency na Balambala haina stima 20 kilometers. Naniga haina stima. We have housed that. Huwezi ukatuambia tuko na 400 kilometers ya River Tana. Opposite us tuko na Bura irrigation scheme. Sijui Galole irrigation scheme. Hakuna irrigation moja. Ile imefanywa na ilikuwa ni Kenyatta. The university we have is courtesy of the Kikuyu government.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nikamilishe taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Jioni njema.